Salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukutanisha tena hivi leo, na kwa bahati ustadhi amesafiri, Sheikh Haruna amekwenda Umra, kwa hiyo tumeshindwa kuwa naye. Jana nijaribu kumtafuta Sheikh Mabuga, leo amedharurika pia. Kwa hiyo basi tutaendelea, na kwa kuwa wiki iliyopita tulikuwa tumeimaliza Suratul Rum, leo tumeona kwa kuanzia tuende na Suratu Ibrahim, sura ya 14 kwa utaratibu wa mashaf. Suratu Ibrahim tuipitie hiyo, na kama ambavyo tulivyopeana tanabahi wiki iliyopita, kulingana na kuwa sasa hivi tunafanya kazi ofisini, basi darasa letu tutajitahidi hadi mpaka saa 8 kamili au na dakika 5 tuwe tumemaliza, ili tuweze kuendelea na taratibu zingine za kiofisi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Alif Lam Ra. Allah subhanahu wa ta'ala ndo anajua makusudio yake, kama ilivyo hizi sura kadhaa zilizoanza na hurufu munqati'a, makusudio yake, maana yake Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua. Lakini ala kulli hali kwetu sisi ni kuonesha ijazul Qur'ani na tahdii, challenge ya Qur'ani kwa wote wapingaji na wale ambao waliokuwa wanasema wanaweza wakaleta Qur'ani kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha hii hapa. Kitabun anzalnahu ilaika, hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha juu yako, litukhrija nnasa, ili upate kuwatoa watu, minadhulumati, katika kiza cha dhulma, katika kiza cha ushirikina, katika kiza cha aina mbalimbali ya maovu ambavyo watu walikuwa nayo. Qur'ani kazi yake kuwatoa watu katika kiza cha ushirikina, uzushi, dhulma, maasi mbalimbali, ulevi, zinaa, riba, kamari na mengineyo ambayo yalikuwepo huko na mengine sasa hivi tunayo. Qur'ani ndio kazi yake kuwatoa watu katika kiza hicho, ila nuri, kuwaingiza katika nuru, biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao. Manake Allah subhanahu wa ta'ala lazima yeye atake juu ya kumtoa mtu katika kiza kuingia katika nuru, ndipo ukaona mtu hakuhudhanii kama anaweza kutoka katika ukafiri akaingia katika Uislamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala birahmatihi wa adlihi ameweza kumchagua yeye aingie katika nuru ya Uislamu. Kwa hiyo Qur'ani inawatoa watu katika viza mbalimbali ambavyo walivyokuwa navyo, wanaingia katika nuru, katika mwanga, kuijua haki, kuyafanya yaliyo sawasawa, kukaa na watu vizuri, kuamiliana vizuri, kuepusha kila aina ya jambo baya katika jamii. Qur'ani ndiyo kazi yake, inatufanya au inatuelekeza katika hali ya namna hiyo. Ila siratil azizil hamidi, kuwaongoza watu katika njia ya nuru, njia ya kuelekea kwa mwenye nguvu, mwenye kuhimidiwa, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, njia ile ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayoiridhia. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye hii Qur'ani kuwa ni kiongozi chetu, ni nuru ya kututoa sisi katika dhulma na kutuingiza katika nuru ya imani, nuru ya Uislamu, nuru ya uadilifu, nuru wa kila aina yale tunayoyafanya. Na ndio maana utaona katika kaburi, katika jumla ya maswali ambayo mwanadamu ataulizwa bihasbi kwa yale tunayoyapokea, ni kwamba ataulizwa ma imamuka, kiongozi wako ni nani wewe alikuwa huko duniani?
Nachotakiwa kujibu ni Alquranu imami, Qur'ani ndio kiongozi wangu, ndio kiongozi kinachomuongoza, kwa sababu kikamuelekeza mambo mbalimbali, akaacha mambo ya dhulma, akaacha mambo yasiyofaa, akaacha mambo mabaya na maovu, akaingia katika nuru, akatekeleza yale ambayo yanayofaa na yanayopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, huyo mwenye kuhimidiwa na huyo mwenye nguvu asiyeshindwa ni Allah ambaye kwamba lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ni milki yake yeye vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini, vyote viko juu yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anaviendesha, anaviongoza, anavisimamia na ana uwezo wa kuvifanya na kuvielekeza vile anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wailul lilkafirina, na adhabu kali itastahiki kwa makafiri, min adhabin shadidi, adhabu iumizayo. Wanastahiki adhabu iumizayo makafiri waliokuwa makaidi, waliokuwa wapingaji, waliokuwa wapinzani, waliokuwa hawataki kufuata muongozo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaelezea hao ni kina nani, kwamba alladhina yastahibuna, usipate tabu kuwajua hao ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatangazia adhabu kali. Aliwatangazia Allah adhabu kali ni wale alladhina ambao kwamba yastahibuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, wanautanguliza, wanapendelea zaidi maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera. Kule tulisoma katika sura Ar-Rum, Allah subhanahu wa ta'ala tuambia wanadamu walivyo, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafiluna, wanajua zaidi mikakati na mipango mbalimbali ya mafanikio ya hapa duniani, lakini hawajui ni yapi wakiyafanya wanatakiwa wapite, wapange mikakati gani ili waweze kufanikiwa katika maisha ya akhera. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wale ambao wanaostahiki adhabu kali iumizayo iliyokuwa chungu ni wale ambao kwamba alladhina yastahibuna alhayata ad-dunya, wale ambao wanaopendelea, wanaoyapenda na kutanguliza maisha ya dunia ala al-akhirah, kuliko ya akhera. Kumbuka katika suratul A'raf Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia mfano wa mtu ambaye atainahu alilma, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpa elimu, lakini ikawa elimu ile hakuitumia kwa maslahi yake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake kama mfano wa mbwa, intahmil alayhi yalhath, ukimchukua mbwa unatembea naye siku zote anahema tu ulimi nje, au tatruku, au mbwa hata akiwa amekaa tu ametulia, yalhath. Basi ndo mfano wa wale ambao waliokuwa wametanguliza maslahi ya dunia na wakaipa kipaumbele dunia kuliko akhera. Lakini zaidi ya yote, wasudduna an sabilillahi, na wanaiziwia njia ya Allah subhanahu wa ta'ala isifanikiwe. Kila panapokuwa watu wanataka kufanya mambo mazuri, mambo ya dini, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na kuyaridhia, basi utaona wanatengeneza mikakati mbalimbali ya kuweza kuwaziwia watu hao wasiweze kufanikiwa kuitekeleza dini yao. Wayabghunaha iwaja, na wanaitakia kuwa iwe imepindapinda, imejikunja kunja na kuitia kasoro. Kila saa wanaitafutia mazingira ya kuonesha hii Qur'ani au hii dini si chochote si lolote, na kuitia kasoro za aina mbalimbali. Ulaika, basi watu wa namna hiyo, fi dhalalin baidi, wapo katika upotevu uliokuwa mbali kabisa na haki. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufanye sisi kuwa katika hao au kuwa mfano wa hao walioitanguliza dunia, waliokuwa wapingaji kuipinga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ala kulli hali katika sifa zote mbovu hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja, basi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitupambe na sifa hizo. Wama arsalna, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutufahamisha, wama arsalna min rasuli, wala hatukumpeleka mtume yeyote tangia huko nyuma ambao tuliowaleta mpaka wewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, illa bilisani qaumihi, ila tumempeleka azungumze kwa lugha ile ya watu wake watayoifahamu, wanayoifahamu watu wake ambao waliokuwa nao, kama ambavyo Katika Suratu Fussilat kule Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lau ja'alnahu Qur'anan a'jamiyyan, lau tungaliifanya hii Qur'ani katika lugha isiyokuwa ya Kiarabu, basi watu wako wangalisema ajamiyun wa arabiyun, hii imekuwaje? Mbona haijakaa vizuri? Huyu ni Mwarabu, lakini hii Qur'ani imekuja katika lugha nyingine kabisa. Haya ni mambo ambayo yasiyokubalika. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama arsalna min rasulin, wala hatujampeleka mtume yoyote illa bilisani qaumihi, ila tumempeleka kwa lugha ya watu wake, na ambayo lugha ambayo watu wengine wataweza kuifahamu, kama ambavyo sisi Waarabu, lakini tunaweza tukaifahamu lugha ya Kiarabu na tukaelewa na tukaupata ujumbe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lengo liyubayyina lahum, ili kuwabainishia wao yaliyokuwa yapi ya sawasawa na yapi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoyataka, na kuwabainishia yapi ambayo aliyokuwa hayafai na yapi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Fayudhillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha'u, anampoteza Allah Subhanahu wa Ta'ala anayemtaka na anamuongoza anayemtaka. Lakini kama ninavyozungumza, bimaana ili kumuongoza Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye alladhina amanu, wale ambao walioamini, waamilu salihati, na wakafanya amali njema, Allah Subhanahu wa Ta'ala yahdihim rabbuhum biimanihim, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaongoza wao kwa imani zao, kama ambavyo anavyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu ashabul kafi. Anatuambia hawa ashabul kafi ni kwamba wao ni vijana tu ambao walijitenga na ushirikina, basi zadahum huda, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaongezea imani kwa wao. Kwa hiyo kwa ile imani ambayo wao waliokuwa nayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawakunjulia. Kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anayemkunjulia kifua chake, lazima mtu aoneshe kumili kuelekea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukunjulia na kukuelekeza kule ambako unakutaka, kama ambavyo katika aya kadhaa anavyozielekeza. Wa huwa al-azizu, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu, al-hakimu, tena mwenye hikma katika mambo yake. Anavyofanya mambo yake yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anayafanya kwa hikma ya hali ya juu ambayo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anayejua. Wewe unaweza ukaliona baadaye na unaweza hata usijue, lakini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya mambo yake kwa namna ambayo yeye anaona bihikmatihi ni sawa sawa. Walaqad arsalna Musa, na akatumempeleka Nabiyullahi Musa biayatina, kwa aya zetu, an akhriji qaumaka, ili apate kuwatoa watu wake, minadh-dhulumati ila nuri, kuwatoa katika kiza awaingize katika nuru, kama ambavyo tulivyofahamishana kwamba Uislamu unawatoa watu katika kiza na kuwaingiza katika nuru. Basi ni hivyo hivyo hata kwa Nabiyullahi Musa alayhi salam, alipelekwa kwa watu wake na lengo ilikuwa ni kuwatoa watu katika kiza ili awaingize katika nuru, na alikwenda na miujiza na aya mbalimbali ambazo alizokuwa amekwenda nazo, ikiwepo kwamba aya kama 9 kwamba katika suratu Al-Israi na sura zingine Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema amempa Nabiullahi Musa alayhi salam miujiza 9, mambo 9 ambayo alikuwa sio ya kawaida, kutia nguvu katika yale ambayo anayoenda kuwaelekeza. Lakini wapi, Firauni na watu wake wakaendelea wao kuleta ubishi na upinzani, na mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza. Lakini pia wadhakiruhum biayami llahi, wakumbushe wao juu ya masiku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowaneemesha katika masiku mbalimbali, mambo matukio mbalimbali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala wanadamu amewaneemesha, basi wayakumbuke hayo kwa watu wa Nabiullahi Musa alayhi salam, kama ile siku ambazo walizowanusuru kutoka kwa Firauni na mambo mengine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwakunjulia. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtaka Nabii Musa awakumbushe wana wa Israeli juu ya neema mbalimbali alizowaneemesha, zikiwepo kuteremshiwa wao almanna wasalwa. Wao walikuwa wanateremshiwa tu nyama, supu, na nyama za ndege ambao alikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawateremshia wana wa Israeli. Wamekula sana, lakini tu wao wenyewe wakaona kwamba lan nasbira ala tu'amin wahida, si hatuwezi kuvumilia chakula aina moja kila siku, supu tu na nyama tu. Muombe Mola wako bwana, tukalime matango, tukalime dengu, tukalime kunde, tukalime hivi na hivi.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo akamwambia idkhulu Misra, ingieni, nendeni katika mji wa Misri, kuna hayo mnayoyataka mtayakuta. Inna fi dhalika, hakika katika hayo yote, la ayati, kuna mazingatio tosha, likulli sabarin shakur, kwa kila mwenye kusubiria tena aliyekuwa mwenye kushukuru, bimaana aliyekuwa mtiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa ametukunjulia, ametufunulia, au hayo yote aliyowapelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wa Nabiullahi Musa alayhi salam, ni mazingatio tosha kwa wavumilivu watakaovumilia na hali na kudumu katika Uislamu pamoja na mazingira magumu, na pia wenye kutii, ndiyo ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha. Wa idh qala Musa, kumbuka aliposema Musa liqaumihi, kuwaambia watu wake, dhkuru ni'matallahi alaykum, zikumbukeni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yenu. Miongoni mwa neema hizo, idh anjakum min ali firaun, alivyowaokoa ninyi na watu wa Firauni, yasumunakum su'al adhabi, ambao walikuwa wanawatesa kwa adhabu kali kabisa, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia katika sura nyingine, wa firauna dhil autadi, na Firauni mwenye vigingi alikuwa anaweza akachukuliwa mtu akafungwa mkono wa kulia huku na mkono wa kushoto huku na mguu wa kulia huku na mguu, akawa amelazwa, alafu akaadhibiwa kiasi kwamba hawezi kufanya jambo lolote. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaokoa wana wa Israeli na vituko vyake na vitimbi vyake vyote hivyo. Kwa hiyo anawaambia ikumbukeni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuwaokoa na kuwanusuru juu ya majanga na vituko mbalimbali alivyokuwa anawafanyia Firauni. Wayadhbahuna wayudhabihuna abnaakum, na alikuwa anawachinja watoto wenu wa kiume, wayastahayuna nisaakum, na kuacha hai watoto wa kike, kama ambavyo tunavyofahamishwa kwamba katika tarehe ya kuzaliwa Nabiullahi Musa alayhi salam, lakini pia alipopewa ujumbe, haya matukio yalijitokeza mara mbili. Hatua ya kwanza ni pale alipozaliwa Nabiullahi Musa alayhi salam, baada ya waganga wake kumwambia kwamba atazaliwa mtoto ambaye itakuwa ni sababu ya wewe ufalme wako na utawala wako kuanguka. Katoa oda Firauni, kila nyumba akizaliwa mtoto wa kiume basi inatakiwa auawe. Na hii ndio kipindi ambacho Nabiullahi Musa alayhi salam alipozaliwa, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfunulia wahai mama yake, akamwambia muingize huyo mtoto katika sanduku, na kisha hilo sanduku litupie katika bahari, halafu litaokotwa na adui yetu ambaye ndio atakayemlea Nabiullahi Musa alayhi salam, kama ambavyo katika Suratul Qasas na sura zingine imeelezwa habari hizi. Lakini pia alipopewa utume Nabiullahi Musa alayhi salam, alipofikisha ujumbe kama anavyotueleza katika Suratu Ghafir kule Allah Subhanahu wa Ta'ala, falamma jaahum bilhaqqi min indina, alipowajia Nabiullahi Musa alayhi salam kumjia Firauni, Karuni na Hamana na watu wake Firauni hao wote, bilhaqqi min indina, alipowajia kwa haki, qalu qutulu abnaahum, wakasema waueni watoto wa kiume ambao waliokuwa wameamini na wazazi wao walioamini mao pamoja nayo, wastahayuni sana, waacheni watoto wao wa kike, waacheni. Kwa hiyo haya ni matukio yaliyojitokeza kipindi cha Nabiullahi Musa alayhi salam katika kuzaliwa kwake, lakini pia pale alipokuja na ujumbe kwa Firauni, ikaonekana kwamba basi ndo yule yule ambaye aliyesema ndo chanzo cha kuanguka, basi sasa hivi kila atakayezaliwa mtoto wa kiume kwanza auawe, ili iwe balaa hii kulikomesha. Wa fi dhalikum, na katika hayo balaun, ni mtihani mkubwa, ni balaa kubwa, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, adhimu, uliokuwa mkubwa kabisa. Kwa hiyo mnatakiwa kushukuru neema hizo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ninyi wana wa Israeli. Na wanaambiwa wana wa Israeli, kwanza Allah anatusimulia juu ya wana wa Israeli wale waliokuwa katika kipindi cha Nabiullahi Musa alayhi salam, lakini pia na wana wa Israeli waliokuwepo katika kipindi cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wazikumbuke neema hizo yaliyowakuta wazee wao. Kwa hiyo wao wana haki ya kufuata na kumsikiliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum, kumbuka alipoidhinisha, aliporuhusu, alipoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala na kuwatangazia watu, la in shakartum, mkinitii mimi, la azidannakum, nitawazidishia. Mkinitii, mkinisikiliza, mkishukuru neema ambazo nilizowapa, la azidannakum, basi nitawazidishia. Wala in kafartum, lakini mkikufuru, Pamoja na neema tunazowapa mkawa wakaidi, mkawa wapinzani, basi tambueni inna adhabi la shadidu, hakika ya adhabu yangu ni ngumu kabisa, ni yenye kuumiza kabisa. Kwa hiyo tahadharini na kuwa wakaidi na kuwa wapingaji na kuwa makafiri. Wakala Musa, na alisema Nabiullahi Musa alayhi salam, in takfuru antum wa man fil ardi jamia, mkikufuru ninyi wana wa Israeli, msipotaka kukubali haya ninayowaelekeza, lakini wa man fil ardi jamia, na wote waliopo ardhini wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha laghaniyun hamidu, tambueni hakika ya Allah ni mwenye kujitosheleza tena mwenye kushukuriwa, hapungukiwi na chochote, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia, lau mwanadamu wa kwanza, lau anna awwalakum, tangu mwanadamu wenu wa kwanza, wa akhirakum, mpaka wa mwisho, wa jinnakum wa insakum, mwanadamu wenu na majini wenu wa kwanza mpaka wa mwisho, iwe uovu wao uwe katika kalbin, katika moyo wa mtu mmoja tu, yani mtu awe muovu, awe mchafu, awe dhalimu, awe mtu yani anafanya machafu ya viumbe wote tangia wa mwanzo mpaka wa mwisho, mwanadamu wa kwanza mpaka mwanadamu wa mwisho, jini wa kwanza mpaka jini wa mwisho, yani uovu wote ule akawa anaufanya mtu mmoja tu, yani kuonesha kibri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema maana kaswa, hapunguzi chochote katika milki, katika ule ukuu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ila kama vile tunavyoweza chukua sindano ya mkono ya kushonea ukaingiza kwenye bahari, kile kiasi cha maji kidogo kinachoweza kumwagika, yani kinachoweza kumwagika kwa kuwekwa ile sindano, basi ndo labda kupungua katika milki ya Allah, yani hakuna chochote kinachopungua. Kwa hiyo mtu anavyomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, anavyokuwa mkaidi juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, atambue ya kwamba hampunguzii chochote Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hamsababishii madhara ya aina yoyote ile Allah subhanahu wa ta'ala, bali yeye majanga hayo ni yake mwenyewe na yatamkuta yeye mwenyewe siku ya Kiyama akikutana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akhadhahu alimun shadidu, akikukamata ukamataji wake Allah subhanahu wa ta'ala ni muumizao tena uliokuwa mchungu kabisa. Na ona kwa sababu ya muda na siyaki ya maneno hapa, basi inshallah tusimamie hapo, tutaendelea wiki ijayo na aya 9 ikitokea kama hatukufanikiwa kupata mtu wa kutusapoti kama ambavyo tunavyofanya mara kwa mara insha Allah. Kwa leo tusimamie aya hizi 8. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe utambuzi wa kuzifahamu na kufanyia kazi kitabu chake kitukufu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.